Habari za jioni mabibi na mabwana.
Salama.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tumshukuru Beni kwa kumuona Lili, ndio ametukutanisha siku ya leo hapa tulipo. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kumtoa rafiki yetu kwenye umoja wa watu wasioolewa na kumleta kwenye umoja wa sisi tulioolewa.
Amen. Amen.
Karibu sana, ndoa ni tamu darling, ndoa ni tamu sana. Mpende mume wako kwa sababu mlivyokutana mlikuwa wawili. Asitokee watatu akasema chochote ukamsikiliza. Ndoa ni ya kwenu wawili. Hivyo kilichonifanya niombe maiki hii ni nyimbo. Lili ni muimbaji mzuri sana.
We.
Kwa wasiomfahamu.
Usituambie.
Sisi tulioanza naye shule tukiwa wadogo, yeye ndo alikuwa performer wetu. Yes.
Wow. Amazing.
Shule hakuna graduation inafanyika bila yeye kuimba. Haijawahi kutokea. Mimi leo kwenye siku yake muhimu ningeomba tuimbie ile nyimbo tulikuwa tunaipenda sana shuleni. Tunaomba utuimbie, tumeomba.
Yeah, naambiwa Lilian ni mwimbaji mzuri, na Lilian kwa niaba ya ma BFF, kwa niaba ya marafiki tunaomba, wanaomba kidogo Lilian.
Tusigombane kisa message hiyo.
Ndio.
Baby sijui. Amekosea namba, haipaswi kulalamika.
Mmeshampandisha midadi. Hemu.
Haiwezekani tumpigie. Weka loudspeaker tumsikie. Haiwezekani akosee namba wakati wenye simu ni wengi.
Bwana, anakoseaje namba kwa mfano? Kumbe Lilian ni mwimbaji mzuri namna hii. I say, nyie mnamjua vizuri sana meza hii. Lilian hapendi kitu gani? Lilian hapendi kitu gani? Dada. Huyu huyu?
Basi leke. Sio mimi.
Lilian hapendi nini?
Lili hapendi kelele. Lili yeye ndo alikuwa mpatanishi. Tukigombana yeye ndo anatuweka pamoja. Lili hataki kelele, Lili hapendi watu walalamike, Lili hapendi watu wagombane. Tumekuwa naye chumba kimoja na mpaka leo tuko pamoja. Lili ndio muunganishi wa wote hapa tukigombana.
Wow.
Na yeye hajawahi kugombana na yeyote.
Asante. Tuwapige makofi, tumpige makofi mengi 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 Lilian. Naomba nije hapa kwenye hii meza ya mwisho alafu tuendelee na utaratibu. Dada, habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hebu jitambulishe vizuri, maanake wengine wanakuonaga tu mtandaoni. Kama hata hii mic. Jitambulishe vizuri.
Naitwa Sauda.
Sogeza karibu, naitwa?
Naitwa Sauda.
Ama alimaarufu kama?
Alimaarufu kama Toferi's Makeup.
Toferi's Makeup.
Yes.
Na bila shaka wewe ndo ambaye umemfanyia makeup.
I know, no, no, last time.
Last time.
Yeah.
Okay, sawa. Wewe umemfahamu Lilian kama mwanamke wa namna gani?
Mimi nimemfahamu Lilian kama mwanamke ambaye ni yani Lilian ni mpole. Yani mpole mpole sana. Yes.
Ni mpole sana.
Yes.
Okay. Na anapenda nini sana Lilian?
Yani sijui nikuelezeje. Yani kutokana na kwamba ni mpole, kwa hiyo anajikuta vitu vyake vingi vya amani amani. Yeah.
Mtu fulani anapenda amani, nini mambo yaende vizuri.
Yes.
Neno moja basi kwa Lilian na shemeji pale.
Neno ambalo naweza kuwaambia ni kwamba cha kwanza ni nawapongeza kwa hatua hii waliofikia, na cha pili ninachoweza kuwaambia ni kwamba Mungu awabariki. Na mimi kama Sauda simfahamu shemeji sana, lakini nampenda sana Lilian. Kwa hiyo Mungu ambariki yeye na mume wake mtarajiwa waweze kufikia lengo lao ambalo Mungu amewakusudia.
Au.
Yes.
Asante sana. Makofi tafadhali, makofi mengi.
MC Kato Kisha babe.